Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kwamba umepata tena wasaa kuungana nasi hapa katika kipindi hiki ama tuseme silsila hizi za Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Karibu sana, naitwa Mohamed Ghassani. Leo kwenye wasaa wetu wa kufunua kitabu tunafunua kitabu kiitwacho Abeid Karume mwaka 1905 mpaka 1972 cha mwandishi Ali Shaaban Juma ambacho kinazungumzia wasfu wa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza huyu wa Zanzibar baada ya mapinduzi ya 964. Tunaamua kuchukua kitabu hiki kwa sababu ndicho ambacho tumekipata ambacho angalau kinazungumzia maisha ya kiongozi huyu, kwa sababu hakuna maandishi mengi ambayo ameelezea maisha yake yeye ya moja kwa moja. Tunatarajia kwamba ndani ya kurasa hizi tutaweza kuyasoma maisha yake, tunaweza kupata mafunzo katika maisha hayo na pia kujua yapi yalikuwa ni maoni au tuseme maono yake kuhusu Zanzibar na mengine ambayo alizuka wakati wa uhai wake. Karibu sana kabisa Ismail Jussa, karibu kwenye Tufunue Kitabu.
Asante Mohamed, nimefurahi kwamba kwa wiki nyingine tumerudi katika kipindi chetu hichi.
Asante. Kama tulivyosema kwamba tunamzungumzia leo hii Sheikh Abeid Amani Karume na tunatumia andiko hili ama kitabu hiki cha mwandishi Ali Shaaban Juma kumwelezea kiongozi huyu. Hebu tuanze kwanza katika mukhtasari wa usuli wa Sheikh Abeid Amani Karume kumwelezea mazao yake, makuzi yake na mambo kama hayo kama ambavyo yamezungumziwa kwenye kitabu hiki.
Asante Mohamed, kama walivyosema, kitabu ambacho tunakizungumzia leo kinaitwa Abeid Karume 1905 hadi 1972 ambacho kimeandikwa na mwandishi Ali Shaaban Juma, mmoja katika waandishi maarufu hapa Zanzibar. Amefanya kazi katika radio na magazeti, na pia nafikiri utakumbuka pia aliwahi kutumika katika idhaa ambayo sasa hivi wewe unaifanyia kazi, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Jerumani, kwa muda fulani aliwahi kuifanyia kazi huko. Kwa hivyo kitabu hichi alichokiandika leo ndio ambacho tutakitumia. Na katika kitabu hichi amegawa sura kadhaa katika kitabu, na kwanza kuna sura ya kwanza inayozungumzia historia ya maisha ya Abeid Karume. Sura ya pili inazungumzia kuzaliwa kwa chama cha Afro Shirazi. Sura ya tatu inazungumzia matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 1957. Sura ya nne inazungumzia kuundwa kwa chama cha Zanzibar and Pemba People's Party. Sura ya tano inazungumzia Hilary Blood na mapendekezo ya katiba. Sura ya sita inazungumzia uchaguzi wa Juni 1961. Sura ya saba inazungumzia uchaguzi mkuu wa nne wa 1963. Sura ya nane inazungumzia serikali ya mpito na uhuru wa Disemba 10, 1963. Sura ya tisa inazungumzia matayarisho ya mapinduzi. Sura ya 10 inazungumzia kuimarisha huduma za jamii. Sura ya 11 inazungumzia kuuawa kwa Rais Abeid Amani Karume. Sura ya 12 inazungumzia kesi ya uhaini, na hatimaye kurasa zilizobakia nyingi kabisa zina vielelezo vya picha mbalimbali, picha zinazohusiana na maisha na kazi za Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa hivyo hayo kwa ufupi ndio yaliyomo ndani ya kitabu hichi cha Abeid Karume 1905 hadi 1972. Na umetaka Mohamed nizungumzie usuli wa Sheikh Abeid Amani Karume. Sheikh Abeid Karume inavyoelezwa ndani ya kitabu hichi amezaliwa tarehe 4 Agosti 1905 katika kijiji cha Pongwe Mwera kisiwani Unguja. Na lazima labda tuseme kabisa, sababu tunazungumzia historia, Hili limekuwa linaleta mvutano katika baadhi ya watu, lakini mwandishi amejikita katika tarehe hiyo na maelezo hayo kwamba Mzee Karume amezaliwa Zanzibar tarehe 4 Agosti 1905. Na huko baadaye nafikiri tutazungumza kwamba hili lilipata nguvu kwa sababu kuna kipindi katika heka heka za kisiasa Mzee Abeid Amani Karume alishtakiwa katika uchaguzi wa mwaka 1957 ambao ulikuwa ni uchaguzi wa mwanzo kabisa visiwani Zanzibar, akituhumiwa kwamba hakuzaliwa Zanzibar na kwa hivyo hakuwa Mzanzibari, hakuwa na sifa ya kuwa mgombea katika uchaguzi ule. Lakini kesi ile waliomshtaki walishindwa mahakamani na mahakama ikathibitisha haya ambayo yamo ndani ya kitabu hichi kwamba Mzee Karume alizaliwa Zanzibar tarehe 4 Agosti 1905. Na kitabu kinaeleza kwamba alianza kusoma huko huko Mwera, akisoma masomo ya Qur'ani na pia masomo ya skuli katika miaka ya mwanzo, lakini hatimaye ujana na raghba ukamsukuma kuacha masomo na kuja mjini kuja kutafuta kazi kiasi fulani. Kwa sababu ya maelezo yanayotolewa ni kwamba kwa sababu maisha yalikuwa magumu, ametoka katika familia ya kimaskini, kwa hivyo akaamua kuja kujitafutia maisha mjini hapa ili pia kuweza kuwasaidia wazee wake waliokuwa wakiishi Mwera. Na baadaye katika mwaka 1919 alijaribu kwa mara ya mwanzo, kwa sababu alivutiwa mno na kazi ya ubaharia kama ambavyo tutakuja kuona. Kwa hivyo alijaribu kuomba kazi ya ubaharia, lakini akakataliwa kwa kuambiwa kwamba umri wake bado ulikuwa mdogo sana. Hakukata tamaa, na hatimaye mwaka 1920, yani mwaka mmoja baadaye, akajaribu tena, na mara hii akabahatika na akapata kazi katika meli ilikuwa ikiitwa Golden Crown, ambapo ndio ilikuwa ikifanya kazi katika mwambao wa Afrika Mashariki katika bandari mbalimbali, bandari ya Unguja, Pemba, Dar es Salaam, Tanga na Mombasa na maeneo kama hayo. Na baadaye katika mwaka 1927 alikuja akapata kazi katika kampuni nyingine ya meli iliyokuwa ikifanya kazi ya cable and wireless, na kulikuwa na meli ikiitwa Lady de Kempender ambayo ndiko ambako Mzee Karume alipata kazi hiyo. Na hatimaye mwaka 1931 alirudi kwa mapumziko nyumbani, na hatimaye katika mwaka 1934 akarudi tena kwa kazi, na mara hii akaajiriwa katika kampuni ya Gardner State Line ambapo pia alifanya kazi katika kazi ya meli. Kwa hivyo Mzee Karume ni baharia hasa, aliipenda kazi hiyo na alifanya kazi kwa juhudi kubwa kama ambavyo imeonekana akihudumu katika kazi mbalimbali. Na katika kitabu hichi kinatueleza katika ukurasa wa 3 nchi mbalimbali ambazo Mzee Karume alizitembelea kutokana na kazi yake ya ubaharia. Kwa hivyo alifika Japan, alifika Komoro, alifika Madagascar, alifika China, alifika Singapore, alifika New Zealand, alifika hadi Uingereza na pale alikaa kwa miezi kadhaa, na baadaye pia alifika Marekani, Canada, Ufaransa, Ubelgiji, Ureno, bara Hindi yani India, Hispania, Arabuni, nchi za Italia na Ugiriki. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba Mzee Karume alisafiri dunia hasa kuanzia ukanda wa mashariki hadi magharibi, akiwa amezuru takriban nchi katika mabara yote ya dunia. Kwa hivyo aliweza kuifahamu vizuri dunia kutokana na kusafiri kwake na kusafiri kwake. Huo ndio usuli wake katika maisha yake ya awali, na naamini baadaye tutapata nafasi pia kuzungumzia harakati zake za kisiasa.
Tunamkuta Karume baharia anakuwa mwanasiasa. Hebu tuelezee kwa mukhtasari, vipi Karume alianza kugusana na siasa? Vipi Sheikh Karume alianza kuwa sehemu ya mjengeko wa siasa Zanzibar, hata hivi leo akawa naye miongoni mwa watu ambao huwezi kuitaja Zanzibar bila kumtaja?
Vizuri sana Mohamed. Katika shughuli zake za ubaharia na hasa alipokuwepo Uingereza, alipata nafasi ya kujuana na baadhi ya wapigania uhuru ambao walikuwa wameanza harakati za ukombozi katika nchi za Kiafrika, na tunajua sote kwa sababu Uingereza ilikuwa ndio wakoloni wakubwa. Kwa hivyo wengi walikuwa pale, walikuwa wamekwenda kusoma pale, Na ndipo walipofunguka maarifa wakarudi katika nchi zao kuja kudai uhuru. Kwa hivyo alipata nafasi ya kuonana nao. Miongoni mwao ambaye ametajwa hasa na bila shaka tunajua baadaye alikuwa na alaka kubwa na Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa ni Dr. Hastings Kamuzu Banda aliyekuja kuwa rais wa Malawi, ambaye aliasisi chama cha Malawi Congress Party MCP. Kwa hivyo huyu alikutana naye na ikawa ndio mwanzo wa kufahamu na kujiingiza katika raghba ya fikra za kisiasa za ukombozi. Na baadaye bila shaka niliseme kabisa ule uhusiano wao watu hao wawili nafikiri ndio uliopelekea hata kuwachukua wanawe wawili Amani Karume na Ali Karume na kuwapeleka Malawi kusoma kutokana na ofa ambayo alipewa na Dr. Hastings Kamuzu Banda. Malawi miaka hiyo bila shaka ikiitwa Nyasaland kabla ya uhuru, ambao baadaye ilikuja kubadilishwa jina na ikaitwa Malawi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mwanzo mwanzo, lakini baadaye aliporudi Zanzibar, na Mzee Karume alirudi Zanzibar hasa vilipokuwa vita vya pili vya dunia vinakaribia, na ikawa si salama tena kusafiri baharini kutokana na shughuli za vita na tension zile. Kwa hivyo yeye kwa ushauri wa mama yake hasa inasemwa akamtaka Bi Amina binti Kadudu, akamtaka arejee Zanzibar, na kwa hivyo akarudi Zanzibar. Aliporudi Zanzibar akajishughulisha na siasa, lakini siasa zake za mwanzo ilikuwa zaidi ni kuunganisha vikundi vya jamii katika jumuiya za kijamii. Ilikuwa ndio mwanzo wa kufanya organization ya kisiasa ambayo ilikuja ikamjenga na hatimaye akawa maarufu. Katika mwaka 1931 alipokuja ile kipindi cha mapumziko mafupi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa akipenda sana mpira wa miguu, Mzee Abeid Amani Karume. Kwa hivyo alikuta kulikuwa kuna timu nne hizi ambazo zaidi zikijumuisha wachezaji hasa wa jamii za Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika kama walivyokuwa wakijitambulisha hivyo. Kwa hivyo alikuta timu kama New Kings, timu kama Vuga Boys, timu kama United Services na timu ya New Generation. Kwa hivyo yeye akazipa hamasa kutaka ziungane pamoja na zianzishe jumuiya yao. Akaanzisha jumuiya ilikuwa ikiitwa African Sports Club, na yeye Mzee Karume akiwa kiongozi wake. Baadaye katika mwaka 1934 ilikuja ikaanzishwa jumuiya ya African Association ambayo yeye alikuwa mmoja katika wajumbe wake. Lakini akaendelea zaidi kumili huku kwenye harakati za shughuli za kijamii, na kwa sababu aliporudi katika kazi ya ubaharia alikuwa ametengeneza fedha nzuri Mzee Karume, akawa amenunua nyumba kadhaa katika maeneo ya ng'ambo ambazo alikuwa akizikodisha. Alikuwa ni landlord, kwa maana alikuwa mmiliki hasa wa nyumba nyingi katika maeneo ya ng'ambo. Lakini vile vile alikuwa akimiliki, baada ya kurudi baharia sasa yeye mwenyewe akamiliki boti ambazo zilikuwa zikifanya kazi katika bandari ya Zanzibar, na akaanzisha Motorboats Association, yani jumuiya ya wamiliki wa boti zile katika mwaka 1938. Na huko alipokuja akiona kwamba baadaye jamii ya watu wenye asili ya Kihindi walikuwa wameanzisha kitu kilichokuwa kiitwa Boat Owners Syndicate, ambacho kilikuwa kimewaajiri watu wengi wenyeji hapa katika kazi zile za unaweza kusema ubaharia au nahodha na shughuli nyingine za uchukuzi katika boti hizi. Akakuta kwamba walikuwa hawatendewi haki katika malipo. Kwa hivyo yeye aliingilia kati na ndiye aliyenegotiate, aliyefanya mazungumzo na mjadala uliopelekea hatimaye wale wamiliki waliokuwa wakisimamia hii Boat Owners Syndicate, jamii yenye asili ya Kihindi, kukubali kuingia katika mazungumzo yaliyofanya kwamba wale waliokuwa wafanyakazi katika boti hizi waweze kulipwa angalau 40% ya mapato yao na 60% ndio irudi kwa wamiliki wa boti zile, hawa jamaa wenye asili ya Kihindi. Na ikawa pia kwamba matengenezo ya boti zile irudi katika gharama ambazo zitabakia kwa wale wamiliki, lakini wafanyakazi hawa wa Kiafrika waweze kupata 40% ya mapato yao. Hatimaye hakuishia hapo. Katika mwaka 1939 alikuja akaanzisha jumuiya ya mabaharia ya Zanzibar, Zanzibar Seamen Union, lakini jaribio hilo lilikuja likakwama kwa sababu aliyekuwa akisajili alimwambia kwamba Zanzibar haikuwa na sheria ya kuanzisha jumuiya kama hizi. Kwa hivyo hatimaye mwaka 1949 huyu jamaa ambaye alikuwa ni inspector wa polisi wa Kiingereza akamwambia unaweza kusajili jumuiya hii kwa kutumia sheria za India ambazo pia zilikuwa zikitumika Zanzibar, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya nchi za Jumuiya ya Madola. Kwa hivyo katika mwaka 1949 baada ya uhuru wa India, bila shaka sheria za India zikatumika kusajili Zanzibar Seamen's Union ambayo Mzee Karume alidumu nayo hadi 1959. Na hatimaye vile vile katika mwaka 1940 Mzee Karume pia alianzisha jumuiya nyingine ya African Dancing Club, yani chama cha dansi cha Waafrika kwa maeneo ya ng'ambo. Na hizi jumuiya zote kwa pamoja zikawa zimemjengea umaarufu mkubwa sana katika jamii za watu waliokuwa wakiishi katika maeneo ya ng'ambo. Na hatimaye ndio maana katika mwaka 1942 akachaguliwa kuwa katibu wa ile African Association ambayo ilikuwa yeye ni mjumbe tu ilipoanzishwa mwaka 1934, na hatimaye katika mwaka 1953 akachaguliwa kuwa rais wa African Association baada ya kutokea zogo kubwa sana na mzozo katika jumuiya ya African Association, ambapo viongozi wa jumuiya hii walituhumiwa kwamba waliiba fedha zilizotokana na miradi ya jumuiya, na waliokuwa wamesimamia kudai hesabu za miradi hiyo mmoja alikuwa Mzee Karume. Kwa hivyo baada ya kutolewa viongozi wale, Mzee Karume akachaguliwa kuwa rais wake, na hiyo ikawa ndio mwanzo wa kujishughulisha na shughuli za kisiasa. Lakini vile vile tuseme kwamba uwezo wa Mzee Karume ulitambuliwa hata na watu waliokuwa wakiongoza serikali, kwa maana serikali ya kikoloni ya Kiingereza, na kwa hivyo alikuwa ameingizwa katika jumuiya mbalimbali, na ndio maana kwa mfano anatajwa Mzee Karume kwamba katika mwaka 1942 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kitu kilichokuwa kikiitwa Food Control Board. Tunajua sote baada ya vita vya pili vya dunia kulitokezea upungufu wa chakula kwa sababu usafiri ulikuwa mgumu katika bahari ya Hindi. Kwa hivyo kulikuwa kuna udhibiti wa matumizi ya chakula, na Mzee Karume akaingizwa katika Food Control Board mwaka 1942. Hatimaye katika mwaka 1949 kuliundwa kamati mbalimbali za ushauri wa uendeshaji wa serikali za mitaa kupitia wodi zile ambazo zilikuwa zinaongozwa na madiwani. Kwa hivyo Mzee Karume akachaguliwa mwaka 1949 kuwa mjumbe katika kamati ya ushauri ya wadi ya Kikwajuni, na miongoni mwa wajumbe mbalimbali ambao walikuwemo katika kamati hii walikuwa ni mabwana wafuatao. Alikuwa yeye mwenyewe Mzee Karume, walikuwemo Bwana Masud Thani Al-Kharusi, Ali Muhammad Saghir, Amer Ahmed, William Norris Limo, Bwana Madina Khamis, Bwana Henry Shaban na Bwana Binshehe bin Juma. Unaiona kwamba kamati hii ilikuwa ina mchanganyiko watu wa jamii mbalimbali. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka 1947 serikali ya kikoloni ikaanzisha sasa serikali za mitaa, local government, na mwaka 1954 ikaundwa au likaundwa baraza la mji wa Zanzibar, Zanzibar Township Council, na Mzee Karume akachaguliwa kuwa miongoni mwa madiwani katika baraza hili la madiwani la mji wa Zanzibar. Hatimaye mwaka 1956 Mzee Karume akachaguliwa kuwa mjumbe katika bodi ya kusimamia kodi za nyumba katika maeneo ya mji wa Zanzibar, yani ikiitwa Rent Restriction Board. Kwa hivyo aliingizwa katika jumuiya katika bodi hiyo, na hatimaye tena baada ya uzoefu wote huu na kuwa maarufu, hatimaye mwaka 1957 sasa ukawa uchaguzi wa mwanzo wa kisiasa unafanyika baada ya ripoti ya Rankin. Huyu Rankin alikuwa ni kamishna aliyeletwa kuja kushauri hatua za kikatiba za Zanzibar kupitia kuelekea katika uhuru. Tunakumbuka kwamba ilikuwa ni baada ya chama cha ZNP kimeshaundwa na kilikuwa kikisukuma madai ya kudai uhuru. Kwa hivyo ilipokuja ripoti ya Rankin na kutaka uchaguzi wa mwanzo ufanyike mwaka 57, jumuiya hizi mbili, jumuiya ya African Association ambayo Mzee Karume alikuwa ni rais wake na jumuiya ya Shirazi Association zikakubaliana kuungana. Kulifanyika mazungumzo ambayo yaliongozwa na bwana mmoja akiitwa Muhiddin Omar, akisemwa huyu ni kutoka Makunduchi, aliyemfuata Mzee Karume na kumshawishi kwamba waziunganishe jumuiya zao. Na tuseme hapa kwamba kitabu hichi cha Ali Shaban kinathibitisha kwa maelezo ya kina kwamba mtu mmoja aliyekuwepo katika kuunganishwa kwa jumuiya hizi mbili kuunda chama cha Afro Shirazi Party na akatoa msukumo mkubwa Alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa tano, ambaye alikuja Zanzibar kuanzia tarehe mosi mwezi wa Februari mwaka 1957 wakati mkutano wa kuunganisha jumuiya hizi unaanza, na hakuondoka Zanzibar hadi tarehe 5 Februari 1957 baada ya mafikiano haya kufikiwa. Julius Nyerere alikuwa amefuatana na katibu mkuu wa TANU Zuberi Mtemvu, lakini pia alikuwa amefuatana na bibi mmoja akiitwa Maida Springer ambaye alikuwa ametokea Marekani. Bibi Maida Springer anatajwa katika kitabu hichi kwamba alitokea katika jumuiya iliyokuwa ikiitwa American Federation of Labor Congress of Industrial Organization. Na kwa hivyo watu hawa watatu walikuwepo na kutoa msukumo mkubwa wa kuanzishwa kwa jumuiya hii. Na kwa faida ya historia, Mohamed, tuseme kwamba walioshiriki mazungumzo haya kutoka upande wa African Association walikuwa ni Bwana Abeid Amani Karume akiwa ni rais wa African Association, Bwana Ibrahim Saadallah, Bwana Abdallah Kasim Hanga, Bwana Bakari Jabu, Bwana Mtoro Rehani Kingo, Bwana Rajab Suweidi, Bwana Ali Juma Seif, Bwana Mtumwa Borafia, Bwana Sale Juma na Bwana Sale Mapete. Na kutoka upande wa jumuiya ya Shirazi Association walioshiriki walikuwa ni Bwana Thabit Kombo, Bwana Muhidin Ali Omar, Bwana Amer Tajo, Bwana Ali Khamis, Bwana Haji Khatib, Bwana Mdungi Usi, Bwana Ali Amer na Bwana Othman Sharif. Hawa ndio watu walioshiriki kuanzishwa kwa Afro Shirazi Party kwa kuunganisha African Association na Shirazi Association. Kwa hivyo huo ukawa sasa ndio mwanzo mpya wa Sheikh Abeid Amani Karume katika siasa za Zanzibar, akikiongoza chama cha Afro Shirazi Party ambavyo kama tunavyojua kilikuwa ni miongoni mwa vyama vikubwa vilivyoongoza harakati za kupigania uhuru wa Zanzibar.
Naam, asante sana kabisa. Kwa hivyo mpaka hapa umeshatuonesha kupitia kitabu hiki cha Abeid Karume kilichoandikwa na Ali Shaaban Juma. Vipi mzee Karume aliingia kwenye siasa na vipi aliingia kwenye uongozi wa uanzishaji wa chama cha ASP. Hasa tuje sasa katika ASP yenyewe. ASP imeshaanzishwa sasa 957 mwezi wa Februari na sasa wanaingia kwenye chaguzi. Upi ulikuwa ushiriki wa mzee Karume au ipi ilikuwa nafasi mzee Karume katika kuhamasisha sasa siasa za ASP na yepi ambayo alifanikiwa katika chaguzi na katika siasa zao kipindi chote kabla ya kufika mapinduzi ya 1964?
Vizuri sana Mohamed. Kama tulivyotangulia kusema huko nyuma tulipokuwa tukiwataja watu kama Sheikh Aboud Jumbe, wiki iliyopita tumemtaja Sheikh Ali Muhsin Barwani. Vivyo hivyo nathubutu kusema huwezi kuandika historia ya Zanzibar ya kisiasa ikakamilika bila kulitaja jina la Sheikh Abeid Amani Karume. Na ushiriki wake katika siasa kama nilivyosema sasa rasmi akiwa rais wa ASP ulianza na uchaguzi wa mwaka 1957 ambao ulifanyika katika mwezi wa Julai. Na katika uchaguzi huu Mzee Karume alisimamishwa na chama cha Afro Shirazi kuwa ni mtetezi wake au mgombea wake katika jimbo la Ng'ambo. Katika uchaguzi ule Unguja na Pemba, visiwa hivi viwili viligawanywa katika majimbo sita tu. Lilikuwa kwa jimbo la Mji Mkongwe, lilikuwa kwa jimbo la Ng'ambo, halafu kulikuwa kuna Unguja Kaskazini, Unguja Kusini, Pemba Kaskazini na Pemba Kusini. Sasa Sheikh Abeid Amani Karume alikiongoza chama chake kuingia katika uchaguzi huo, na yeye mwenyewe akichaguliwa na chama kuwa ndiye mtetezi au mgombea katika jimbo la Ng'ambo. Uchaguzi huu umeacha athari kubwa sana katika historia ya kisiasa ya Mzee Karume. Kwanza, jambo moja ambalo lilifanyika lilikuwa ni lile nilisema pale mwanzo la kutokea wafuasi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP au Hizbul Watan kumpinga Mzee Karume kwa kusema kwamba hakuwa na sifa za kuwa mgombea au kuandikishwa kuwa mpiga kura kwa hoja kwamba yeye hakuwa Mzanzibari na hakuzaliwa Zanzibar. Waliopeleka kesi hii au walioweka pingamizi hii walikuwa Bwana Ali Ahmed Riyami na Bwana Haji Hussein ambao walikuwa ni watu maarufu katika chama cha ZNP. Sasa hili lilibadilika, badala ya kumkwaza Mzee Karume Likamgeuza kuwa hero, kwa sababu Mzee Karume kama alivyosema alikuwa ameshajijenga vya kutosha, hasa katika maeneo ya ng'ambo na katika jamii ya Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika. Kwa hivyo hatua ile ya kumpinga Mzee Karume unaweza kusema kwamba ilikuwa ni moja katika makosa makubwa ya kisiasa yaliyofanywa na ZNP, kwa sababu yalileta mivutano iliyokuwa haikuwa na tija na ikaanza kuleta hoja kwamba nani Mzanzibari na nani si Mzanzibari. Lakini upande wa pili likawa limemkuza na kumfanya kuwa maarufu sana Mzee Karume. Kwa hivyo hilo likawa ni faida kwa Mzee Karume, kwa sababu kesi hii ilisikilizwa ikapokea mashahidi kutoka pande zote mbili, na Bwana Ali Ahmed Riyami na Bwana Haji Hussein wakashindwa kuthibitisha madai yao. Kwa hakika inasemekana katika kitabu hichi, kwa mujibu wa maelezo ya kesi, kwamba wao walisema kwamba walishuhudia Mzee Karume akiwa ameteremka Zanzibar akabebwa mgongoni, wakati wao kiumri walikuwa ni wadogo kuliko Mzee Karume. Kwa hivyo hiyo ikawa ni moja ambayo ilikuwa ni blanda za kisiasa. Lakini Mzee Karume naye upande wake akaleta mashahidi waliothibitisha kesi yake kwamba amezaliwa Zanzibar, na hatimaye msimamizi alikuwa akisimamia kesi hii akaamua katika kesi hii tarehe 11 Juni mwaka 1957 kwamba ameridhika kwamba Mzee Karume alikuwa amezaliwa Zanzibar na alikuwa ni Mzanzibari. Na kwa hakika Bwana Ali Ahmed Riyami alitakiwa alipe fidia katika kesi hii ya gharama za kesi, lakini akawa ameomba radhi na hatimaye chama cha ASP na Mzee Karume akamsamehe. Kwa hivyo Mzee Karume akaruhusiwa kuwa mgombea. La pili katika uchaguzi huu ni kwamba katika uchaguzi huu alisimama yeye akiwakilisha chama cha ASP katika jimbo la Ng'ambu, lakini na ZNP, hii ni very interesting Mohamed, mtu ambaye kwao kulikuwa ni mji mkongwe katika maeneo ya Baghani, msimamisha Sheikh Ali Muhsin Barwani, kiongozi wa ZNP, kuwa ndiye mtetezi na mgombea wa ZNP katika jimbo la Ng'ambu. Kwa hivyo wakawa wanapambana mafahali hawa wawili, na katika uchaguzi ule Mzee Karume alishinda akiwa amepata kura 3100 na ushei, na Sheikh Ali Muhsin akiwa amepata kura kama 900. Unaweza kusema kwamba Sheikh Ali Muhsin, kwa sababu halikuwa ni eneo alikuwa maarufu, alipata kura za kiasi, lakini kishindo kile cha Mzee Karume kushinda kilikuja kikamjenga sana sana katika uchaguzi ule. Bahati mbaya uchaguzi ule kwa mujibu wa makubaliano yalivyokuwa haukupaswa kuunda serikali kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi wa mwanzo wa majaribio. Lakini ASP ikawa imepata ushindi mkubwa sana. Ilipata viti vitatu vya Unguja, kiti cha Ng'ambu na kiti cha Unguja Kaskazini na kiti cha Unguja Kusini, na wajumbe wawili ambao walisimama kama wagombea binafsi kwa mwanzo, Sheikh Mohamed Shamte akiwa amesimama katika jimbo la Pemba Kusini na Sheikh Ali Sharif Musa akiwa amesimama katika jimbo la Pemba Kaskazini. Hatimaye wakaunganisha viti vyao katika muungano wa Shirazi, wa Afro Shirazi Union, na ndio baadaye baada ya uchaguzi kikasajiliwa rasmi chama sasa kama ni Afro Shirazi Party. Hatimaye Mzee Karume akashiriki uchaguzi wa pili wa Januari mwaka 61 ambao ulitegemea sasa huu ndio ungeanza kupelekea hatua za kikatiba.
Samahani kidogo. Samahani kidogo, Ismail, umegusia kitu ambacho kwa hakika mwanzo nilikuwa nimekielewa vibaya. Mwanzo nilikuwa nimeelewa kwamba uchaguzi huu wa mwanzo uliofanyika ni uchaguzi ambao ASP iliingia kama ASP na ikashinda viti vyote isipokuwa kimoja cha Mji Mkongwe. Lakini sasa ambavyo unanieleza hapa ni kwamba hapana, viti viwili vya Pemba, vya Pemba Kusini na Pemba Kaskazini vilipaniwa, walishinda wagombea ambao walikuwa wagombea huru, Mzee Mohamed Shamte kwa upande wa Kusini na Ali bin Uthmani, ndio Ali bin Sharif, Ali bin Sharif upande wa Kaskazini wakiwa wanagombea huru. Kwa hivyo unakusudia kusema hapa kwamba ASP kama ASP haikuwahi kuwa ASP ambayo ilishiriki uchaguzi kipindi cha 50, lakini baada ya uchaguzi huu.
Ni sahihi Mohamed, watu wanabishana katika hili, lakini rekodi za uchaguzi ikiwemo ripoti ya mwangalizi au msimamizi wa uchaguzi wa mwaka 1957 inathibitisha haya. Lakini hata kitabu maarufu cha Michael Lofty, Zanzibar Background to Revolution, ambacho ni moja katika vitabu authority katika swala la historia ya chaguzi hizi, inakuonesha hivyo kwamba kwa hakika kulitokezea mvutano, na labda hili kwa sababu sikuligusa, niliseme kwa ufupi hapa kwamba ilipounganishwa African Association na Shirazi Association, viongozi wa Shirazi Association hasa Walikuwa ni Sheikh Mohamed Shamte na Sheikh Ali Sharif Musa. Sasa hawa walichelewa kufika Unguja katika mazungumzo ya kuunganisha, na walipokuja wakakuta tayari jumuiya hizi mbili zimeunganishwa. Wao hawakuwa wameridhika, na hili pia amelitaja Sheikh Thabit Kombo katika kitabu chake maarufu kinachoitwa Masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jecha. Yeye mwenyewe amethibitisha kwamba walipokuja walikuta zimeunganishwa, na walipopinga Shirazi Association kuunganishwa, yeye Sheikh Thabit Kombo ambaye hakuwa hata kiongozi wa Shirazi Association, na kwa hakika yeye ndiye aliandika barua akiorodhesha majina wa Shirazi wa Unguja kwa viongozi wa Shirazi Association Pemba kutaka wajiunge nao. Sasa amejimilikisha hatamu za jumuiya hii. Kwa hivyo walipokuja wakapinga, akawaambia kwamba sisi tumeshaunganisha, mnataka jiungeni nasi, hamtaki rudini Pemba na Shirazi Association yenu. Kwa hivyo hili kidogo likawa limeleta mvutano, na ndio maana inatajwa kwamba kuelekea uchaguzi wa 57 hawa watu wawili Sheikh Mohamed Shamte Hamad na Sheikh Ali Sharif Musa waliunda chama chao, japokuwa hakikusajiliwa rasmi, walichokuwa kikiita Ittihadi al-Umma, na kwa sababu hakikusajiliwa rasmi hakikuweza kushiriki katika uchaguzi kwa jina hilo, lakini waliingia wakiwa wamedhaminiwa na Shirazi Association ya Pemba kwa sababu bado ilikuwa intact. Na hili la kwamba hawa walikuwa ni wagombea wa ASP kama ilivyokuwa inadaiwa, unaona linavunjika kwa sababu katika jimbo la Pemba Kaskazini kulikuwa na mgombea Shaban Sudi Mponda ambaye huyu katika rekodi za uchaguzi anaonekana kwamba alidhaminiwa na African Association. Sasa unashangaa kwamba vipi ASP au Afro Shirazi Union kama ilivyokuwa ikitambulika kabla ya uchaguzi, kwamba je, ilikuwa ina wagombea wawili, ilikuwa na mgombea Ali Sharif Musa na Shaban Sudi Mponda? Haiwezi kuwa. Kwa hivyo ndio maana hawa watu wawili wakawa wanasema kwamba wao walisimama kama wagombea binafsi, independent candidates, wakidhaminiwa na Shirazi Association, lakini bila shaka baada ya uchaguzi kama nilivyosema wameunganisha viti vyao na sasa Afro Shirazi Party bila shaka ikawa ina viti vitano kama ambavyo imezoeleka kuelezwa katika historia. Kwa hivyo hiyo ndio historia ya uchaguzi wa 57 ambao wengine huwa hawaisemi Mohamed, lakini ukienda katika rekodi za msimamizi wa uchaguzi, election supervisor wa Kiingereza, inasema hivyo, lakini pia vitabu maarufu kama kitabu cha Michael Loftin nilichokisema mwanzo, Zanzibar Background to Revolution, imeeleza kwa urefu sana kadhia hii ya mwaka 57.
Asante sana. Sasa tuende mbele. Tuna uchaguzi wa 57 umemalizika. Sasa chama cha Afro Shirazi Party kipo rasmi na kina miliki tuseme kura za Wazanzibari walio wengi, kwa sababu kama wanavyosema kwamba kilipata viti vyote isipokuwa kiti kimoja cha Mji Mkongwe. Ipi hali ya siasa ilikuwa sasa ndani ya Zanzibar chini ya siasa za ASP?
Well, baada ya kumalizika uchaguzi wa mwaka 1957, Mohamed, kwanza katika maendeleo ya kisiasa, yani political development za Zanzibar, upande wa ZNP walijiona kwamba hawakuweza kufanya vizuri, lakini hiyo iliwapa ari ya kujipanga vizuri ili kukabidhi chaguzi zijazo, na bila shaka hiyo maana yake ni kwamba itatoa upinzani mkali kwa ASP katika chaguzi zinazokuja. Lakini kwa upande mwingine, uchaguzi ule kama alivyosema uliacha athari hizi za makovu ndani ya ASP baina wale watu wa jamii ya Kishirazi na jamii ya Kiafrika kama walivyokuwa wakijiita wenyewe, na hasa jamii ya Kishirazi kwa maana ya watu waliokuwa na asili ya Pemba, kina Sheikh Mohamed Shamte na Sheikh Ali Sharif Musa. Na fitna hizi hazikuwa zimetulia, na ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Sheikh Abeid Amani Karume katika kuliongoza jahazi la Afro Shirazi Party huku akikabiliwa na misukosuko ya mara kwa mara. Na kusema kweli, lazima umpe haki yake kwamba alikuwa ni kiongozi madhubuti, kwa sababu haikuwa kazi nyepesi kuongoza chama ambacho kila wakati kwa kinakumbwa na migogoro. Sasa kwanza, baada ya uchaguzi wa 1957, Afro Shirazi ilikuwa mwanzo ikipinga uhuru wa Zanzibar, ikisema kwamba wenyeji wa Zanzibar, kwa maana ya Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika na Kishirazi ambao ndio wengi, hawakuwa wameendelezwa ipasavyo kielimu na katika mafunzo ya utawala, na kwa hivyo ikiwa utatolewa uhuru utakuwa unapendelea jamii nyingine na wao watakuwa katika pahala ambapo hawataweza kushika nafasi kwa usawa na jamii nyinginezo. Kwa hivyo alikuja na slogan ile maarufu katika historia ya Zanzibar likiitwa Uhuru Zuia. Na hili lilikuja likaigharimu sana Afro Shirazi Party katika siasa za kimataifa, hasa katika bara la Afrika, miongoni mwa vyama vilivyokuwa vikidai uhuru kutoka kwa wakoloni, wakionekana wao kama vile ni reactionaries, yani watu ambao walikuwa wanapinga maendeleo ya kutaka uhuru katika Afrika. Lakini bahati nzuri katika mwaka 1958, katika kusherehekea mwaka wa kwanza wa uhuru wa Ghana, ambayo ilikuwa ni nchi ya kwanza ya Afrika kupata uhuru mwaka 1957. Sasa 1958 wanasherehekea mwaka wao wa kwanza wa uhuru. Rais Nkrumah aliandaa mkutano uliokuwa ukiitwa All African People's Conference, ambao ulipaswa kwenda sambamba na sherehe zile za kuadhimisha mwaka wa kwanza wa uhuru wa Ghana, na akawa amevialika vyama mbalimbali vilikuwa vikipigania uhuru kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika. Kutoka Zanzibar wakaalikwa ZNP ambao waliwakilishwa na Sheikh Ali Muhsin Barwani na Abdurrahman Mohamed Babu akiwa katibu mkuu wake, na kutoka ASP akawa amealikwa Sheikh Abeid Amani Karume. Sasa kule kulifanyika jitihada za kuwapatanisha hawa na kuwataka waunde kamati ya pamoja ya kudai uhuru kuvishirikisha vyama hivi viwili, na mzee Karume akawa amekubali baada ya mazungumzo yaliyosimamiwa na Rais Kwame Nkrumah, lakini pia akishirikisha watu maarufu kama Kanyama Chiume ambaye alikuwa ni kutoka chama cha Malawi Congress Party cha Nyasaland wakati ule. Na aliporudi Zanzibar akawa sasa anafanya juhudi za kuheshimu yale ambayo walikuwa wamekubaliana Ghana. Sasa bahati mbaya kama nilivyosema, akapata upinzani mkubwa sana. Kwanza alipata upinzani kutoka kwa mtu maarufu katika siasa za Zanzibar, pengine watu wa rika langu na wakubwa zangu ndio wanamkumbuka zaidi, akiitwa Jamal Ramadhan Nasib. Huyu alikuwa na kipawa cha kusema, alikuwa hodari mno wa kuhutubu, na akiweza kukuwekea sumu, kwa hakika Mohamed umekwisha. Na tunamkumbuka wengi mpaka wakati anajiuzuru mzee Jumbe hapa bado alikuwa very active katika siasa za Zanzibar. Sasa Sheikh Jamal Ramadhan Nasib huyu akawa anapinga juhudi za makundi haya mawili, kwa maana ZNP na ASP, vyama viwili kufanya kazi pamoja, na kwa hivyo akawa anampinga mzee Karume. Akaanzisha jumuiya mbili. Kwanza alianzisha kijarida alichokuwa kiita AGOPE, African General Organization for People's Emancipation, na baadaye kilipokuwa hakikusurvive akaanzisha kingine kikaitwa African General Organization for Zanzibar Independence, AGOZI. Lakini yote ndani ya vijarida hivi alikuwa akimwetek mzee Karume kwa kukubali kufanya kazi na chama cha ZNP ambacho wao walikuwa kikiona kwamba ni chama kilikuwa kinakwenda kinyume na maslahi yao. Lakini baadaye pia akapata upinzani kutoka kwa Sheikh Mohamed Shamte vile vile. Kwa hivyo alipata misukosuko mikubwa sana, na hatimaye misukosuko hiyo ikapelekea mwaka 1959 kundi la Sheikh Mohamed Shamte na wenzake wakajitenga kutoka katika ASP na kikaundwa chama cha Zanzibar and Pemba People's Party. Kadhia hii pia ilitokana kiasi fulani na msukosuko ambao ulimkumba Sheikh Ameir Tajo ambaye alikuwa makamu wa rais wa chama cha ASP akiwakilisha kundi la Washirazi, lakini huyu niliwahi kueleza katika vipindi vya nyuma kwamba alituhumiwa kwamba alikwenda kuwaombea jumuiya ya Young African Social Union YASU fedha za kujenga ofisi yao, na jumuiya hii ilikuwa haiko katika mkabala mzuri na mzee Karume, kwa hivyo akapingwa, akawa amefukuzwa katika chama cha ASP, na hii ikawakasirisha zaidi Washirazi. Ndio hatimaye sasa Sheikh Ameir Tajo akiungana na kina Sheikh Mohamed Shamte, Sheikh Ali Sharif Musa na Washirazi wengine wakajitenga upya na wakaanzisha chama cha Zanzibar and Pemba People's Party. Kwa hivyo ASP ikapata pigo kubwa sana la mpasuko ndani yake, na katika hali hiyo ndio ikaukabili katika uchaguzi wa mwaka 61, uchaguzi wa mwanzo wa mwezi wa Januari, ambao ilikubalika kwamba huu sasa chama kitachoshinda kikipata zaidi ya nusu ya viti kitaweza kuunda inayoitwa serikali ya madaraka, yani responsible government. Lakini hilo bahati mbaya halikutokea kwa sababu ya muda, siwezi kuelezea yote. Kitabu hichi kimeelezea cha Ali Shaban, lakini muda haututoshi kueleza yote. Itoshe tu kusema kwamba katika uchaguzi huu ASP ilipata viti 10, viti vilikuwa vikishindaniwa jumla vilikuwa 22. Kwa hivyo ASP ikapata viti 10, ZNP ikapata viti 9 na ZPP ikapata viti 3. Sasa ikawa hakuna aliyepata zaidi ya nusu ya viti, kwa sababu zaidi ya nusu ilikuwa ni 11 kwenda juu, hakuna aliyekuwa kafikisha idadi hiyo. Kwa hivyo sasa ikawa kinyang'anyiro kiko kwa viti vitatu vya ZPP. Kila mmoja kati ya ASP na ZPP na ZNP wakivitaka viti hivi viungane nao ili waweze kupata nafasi ya kuunda serikali ile ya madaraka. Lakini kilichotokezea, bahati mbaya, viti vitatu nao vile vikagawika. Mjumbe mmoja Ali Sharif Musa akaunganisha kiti chake na ASP, kwa hivyo 10 na kile kimoja wakawa na 11, na wajumbe wawili wa ZPP Sheikh Mohamed Shamte Hamad na bwana mmoja akiitwa Bakari Mohamed Bakari ambaye alishinda kiti cha Piki nadhani kwa wakati cha Shenge Juu. Hawa wakawa wao wamejiunga na chama cha ZNP. Kwa hivyo 9 na viwili vikawa 11. Hatimaye sasa ikawa una mfungano katika uchaguzi ule, kila upande ulikuwa na viti 11. Kwa hivyo ikashindikana kuunda serikali ya upande mmoja, ikaundwa serikali ya mshikizo maarufu caretaker government. Na katika serikali hiyo Mzee Karume alikuwa ni waziri wa afya katika serikali hii ambayo ilidumu kuanzia Januari hadi Juni mwaka 61, ambapo uchaguzi ulipangwa kurudiwa. Katika uchaguzi huu sasa kikaongezwa kiti kimoja ili isitokezee tena mfungano wa viti. Kwa hiyo badala ya 22 vikawa viti 23, na uchaguzi huu uliacha maafa makubwa sana Zanzibar, kwa sababu kutokana na tension ile iliyoletwa na ule uchaguzi wa Januari 1961 na kushindwa kila upande kupata viti vya kutosha, ikawa uchaguzi huu ni wa kufa na kupona. Na naam, ukawa ni wa kufa na kupona kwa sababu ulileta maafa makubwa. Kulitokezea ghasia maarufu zinazoitwa ghasia za June, yani June riots, na watu 68 walikufa Zanzibar. Lakini uchaguzi huu bahati mbaya kwa ASP sasa ikawa ZNP na ZPP wameungana rasmi, na kwa hivyo ikawa katika kila jimbo la uchaguzi hawapingani. Chama kimoja wapo kinasimamisha mgombea dhidi ya ASP, na kwa hivyo katika viti vile 23 ASP ikapata viti 10 na muungano wa ZNP ZPP ukapata viti 13, na kwa hivyo wakaunda serikali ya madaraka kuanzia mwezi wa Juni mwaka 61. Kwa hivyo ilikuwa pigo kwa Mzee Karume, lakini hakukata tamaa. Na inakuonesha jambo hapa vile vile kwamba Mzee Karume pamoja na kwamba alikuwa ni rais wa ASP, lakini katika baraza la kutunga sheria Majlis Tashria au LegCo, yeye alimwachia Sheikh Othman Sharif Musa kuwa ndio kiongozi wa upinzani, mkuu wa upinzani katika baraza la kutunga sheria, na wakaendelea hivyo hadi mwaka 63 ulipofanyika uchaguzi wa mwisho mwezi Julai mwaka huo 63. ASP ikaingia katika uchaguzi. Mara hii kulikuwa na viti 31, na katika uchaguzi huu muungano wa ZNP ZPP ukapata viti 18, ASP ikawa imepata viti 13. Lakini moja katika kukuonyesha nguvu ya ASP na nguvu ya Sheikh Abeid Amani Karume kama kiongozi wake ni uwezo wake wa kumobilize watu, kwa sababu katika uchaguzi huu pamoja na wingi wa viti wa ZNP ZPP, lakini walipata asilimia 46 tu ya kura, na ASP iliyokuwa imepata viti 13 ikawa imepata jumla ya asilimia 53.7 ya kura. Na hata Pemba ambapo ASP ilipata viti viwili tu, lakini utastaajabu kwamba walipata asilimia 44 ya kura zote za kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo ule uwezo wa kumobilize, wa kuhamasisha wapiga kura ambao ASP ilikuwa nao, na hasa kupitia haiba aliyokuwa nayo Mzee Karume, ulikuwa unaonekana. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ndio chaguzi ambazo zilikuwa zimeshindaniwa, na katika kipindi hicho sasa Zanzibar ikawa inajiandaa na uhuru, na Mzee Karume ndiye aliongoza ujumbe wa ASP katika mazungumzo ya kikatiba kwanza ya mwezi Machi April mwaka 62 ambayo hakupata mafanikio, lakini hatimaye mazungumzo ya mwezi Septemba mwaka 63 ambayo hatimaye ndio yalitoka na tarehe ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 1963. Kwa hivyo huo ulikuwa ndio ushiriki wa Sheikh Abeid Amani Karume katika siasa za Zanzibar za kupigania uhuru kuanzia mwaka 57 hadi mwaka 63 Zanzibar ilipopata uhuru wake tarehe 10 Disemba 1963.
Kitu kimoja ambacho kabla hatujakwenda mbele ningependa ufafanuzi wako hakika, na sijui ikiwa mwandishi Ali Shaaban Juma humu ameelezea kile ambacho kinaitwa Nyerere element kwenye siasa za ASP na hasa athari yake aliyokuwa nayo Kwa Sheikh Abeid Karume. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeitaja pala pamoja kwamba alikuwepo katika ushiriki wa uundaji wa ASP, lakini pia katika hii mikutano ambayo imekwenda, siasa zake za kuitengeneza ASP ndani ya Zanzibar, ushiriki wake wa Lancaster na kadhalika. Tumesoma katika maandishi mengine kwamba, na kwa mfano pia mtafaruku wa kupaganyika kwa ASP, kuja kuundwa kwa ZPPP, katika miongoni mwa ambayo yanatajwa mitaani ambayo mmeyasikia na kumekuelena hapo Zanzibar kwa upande wa ASP ambao wakiwalaumu watu wa ZPPP kwamba hawa walimwambia Karume kwamba sisi hatuwezi kuungana na wewe kwa sababu umeungana na huyu, wakimaanisha Nyerere. Kwa hivyo nataka kujua kuhusu hii Nyerere element, hii swala la Nyerere factor kwenye siasa za ASP na siasa za Karume, ni kweli ilikuwepo? Imezungumziwa kwenye kitabu hiki ambacho tunakitaja sasa? Na kama ikizungumziwa, unaisemaje mwenyewe kwa mujibu wa maandiko ambayo umeyasoma mengineyo?
Well, Mohamed, katika kitabu hichi mwandishi Ali Shaaban Juma, mimi moja katika criticism, ukosoaji wangu wa kitabu hichi na maandishi mengi ya ndugu Ali Shaaban Juma, huwa naona mara nyingi anashindwa kufanya utafiti huru. Kwa hivyo mambo mengi unakuwa unayakosa. Kwa hivyo hilo uliloliuliza hakulitaja kwa kina, lakini kuna baadhi ya maeneo unakuta ushawishi ambao alikuwa nao au influence ambayo alikuwa nayo Julius Nyerere katika chama cha ASP na kujiingiza kwake katika siasa za Zanzibar tangu zama hizo za kupigania uhuru. Nimetaja pale mwanzo katika kukiunga au kukiunda chama chenyewe cha ASP, lakini vile vile imeonyeshwa kwa mfano katika baadhi ya maeneo jinsi ASP ilivyokuwa ikipata misaada mbalimbali kutoka katika TANU, lakini mengine ya ndani ya kina huyakuti. Moja ambalo limetajwa kwa ufupi sana ni lile la kwamba katika azimio lilokuwa limefikiwa Accra, Ghana, lililolitaja pale mwanzo la msukumo wa Rais Kwame Nkrumah na kina Kanyama Chiume kutaka ZNP na ASP washirikiane, basi jumuiya ya PAFMECA ilitakiwa isimamie. PAFMECA ilikuwa ni mwamvuli wa vyama vyote vya ukombozi katika nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Sasa aliyepewa dhamana ya kuishawishi ASP katika hili alikuwa ni Mwalimu Nyerere, na bila shaka alilifanya hilo kwa sababu ilionekana dhahiri kwamba kama ASP ingeonekana bado inapinga harakati za kudai uhuru na kukataa kushirikiana, ingeweza pengine kutengwa na vyama vingine vya ukombozi katika Afrika. Kwa hivyo hilo unaliona. Sasa hilo ndani ya kitabu limeishia hapo, lakini nje ya kitabu hichi kama ulivyoniuliza, hilo limeelezwa kwa urefu sana. Moja katika kitabu cha mtu muhimu katika ASP, Sheikh Thabit Kombo, amesema kwamba hata katika mwaka 1962 wakati chama cha ZNP ZPP au vyama vya ZNP ZPP wakati wa mazungumzo ya katiba ya Lancaster House London, walipotoa ofa kwa ASP kutaka wakubali kuunda serikali ya pamoja ili wachukue uhuru wao, na ASP wakawaambia tupeni muda. Linatajwa kwamba aliwapa ushauri wakatae wazo hilo alikuwa ni Julius Nyerere, na hili Sheikh Thabit Kombo alikuja akalizungumza katika mikutano ya hadhara Unguja, na hata katika kitabu chake cha masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo amelitaja. Bila shaka limetajwa kwamba waliutegua mtego, kwamba wao walisema ni mtego, wakati ZNP na ZPP wanasema kwamba wao lengo lao lilikuwa ni kuleta umoja ili kupata uhuru wa Zanzibar mapema mwaka 62 kabla hata ya mwaka 63. Lakini mengine bila shaka yanayotajwa ni kwamba katika ushauri wa kisiasa mara nyingi ASP ilikuwa ikitegemea mno TANU na Mwalimu Nyerere, na hata katika ile kadhia iliyotaja mwanzo, labda ndio nimalizie hiyo uliouliza kwamba moja katika hoja zinazojengwa ni kwamba Sheikh Mohamed Shamte inasemekana alikataa kushirikiana na ASP kwa kuwatuhumu kwamba wao walikuwa wanashirikiana mno na siasa za TANU na Tanganyika na walikuwa wanapelekeshwa mno na Mwalimu Nyerere. Hili linatajwa, kuna waraka mmoja wa upelelezi uliokuwa wa Kiingereza wakati ule, bila shaka wakiwa koloni, ambao umenukuliwa katika vitabu kadhaa. Aliwahi kunukuu marehemu Abdurrahman Mohamed Babu katika maandishi yake, lakini pia katika kitabu cha Amrit Wilson kinachoitwa The Threat of Liberation, pia ameutaja kwa urefu sana, ambao unaonesha kwamba Baada ya kina Sheikh Mohamed Shamte kumpinga Mzee Karume baada ya kurudi Ghana na kukaa kuna jaribio la kusuluhisha, aliyekuja kusuluhisha alikuwa ni Rashid Kawawa ambaye alitumwa na Julius Nyerere. Na mwisho wa kikao kile, katika kuwashawishi watu kwamba wasiwe na hofu kwamba ZNP watakuwa na sauti kubwa na wataweza kuwatawala ASP katika ile Freedom Committee, yani ile kamati pamoja kudai uhuru, waliaminishwa kwamba TANU ipo kwa ajili yao. Na miongoni mwa maazimio ambayo yalitajwa katika waraka ule ambao alikuja nao Kawawa ulisema kwamba ASP haina sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu ikiwa itashinda na kuongoza Zanzibar huru, basi wasomi wa Kizanzibari waliokuweko Tanganyika, TANU itawaachilia warudi Zanzibar kuja kuitumikia serikali hiyo. Lakini pia ikatamka kwamba ikiwa ASP itashika serikali Zanzibar na TANU itashika serikali Tanganyika, basi Zanzibar na Tanganyika zitaunganishwa kwa jamhuri moja ya Kiafrika. Sasa inasemekana kwamba hili ndio lilomtanabahisha Sheikh Mohamed Shamte na akageuka, badala ya kuwa mpinzani wa ushirikiano wa ASP na ZNP, sasa kupitia Freedom Committee akaona sasa ushirikiano huu wa ASP na TANU ni hatari zaidi kwa mustakabali wa Zanzibar, na inasemekana ndio sababu ya yeye kujitoa, na pia uko mbele inasemekana ndio sababu ya yeye kukataa ushirikiano na ASP. Kwa hivyo yanazungumzwa mengi, lakini kama unavyojua siasa ya kisiasa, historia ya kisiasa Zanzibar, Mohamed, utakuta mengine yameandikwa, mengine inabidi uunganishe mwenyewe dots kutokana na maandishi ambayo yamo katika maandiko mbalimbali.
Tuje sasa katika mwaka 63 kuelekea 64. Uhuru umepatikana, ASP sasa ni chama cha upinzani, vyama vya ZNP, ZPP vimeunda serikali. Sasa yanakuja mapinduzi ya 64 Januari, mwezi mmoja tu baada ya uhuru wenyewe. Nataka kujua kuhusu Karume na mapinduzi ya Januari 11 mpaka 12, 1964. Tunamkuta na nafasi gani? Tunamkuta na jukumu gani kwa mujibu wa maandiko ya Ali Shaaban Juma?
Katika kitabu hiki cha Ali Shaaban Juma kinachoitwa Abeid Karume 1905 hadi 1972, kuna sura nzima ya kitabu, yani chapter nzima ya kitabu ambayo ni sura ya 9 inaitwa Matayarisho ya Mapinduzi. Hii iko kuanzia ukurasa wa 93 hadi ukurasa wa 114. Sasa katika sura hii Ali Shaaban Juma anamuonesha Mzee Karume kwamba alikuwa ndiye kiongozi wa matayarisho ya mapinduzi ya Januari 12, 1964, na anamtaja kwamba yeye ndiye aliyesimamia kuundwa kwa ile maarufu inayoitwa kamati ya watu 14 ambao wengi wao walikuwa ni vijana kutoka umoja wa vijana wa chama cha Afro Shirazi, yani Afro Shirazi Party Youth League. Kwa hivyo anasema kwamba yeye ndiyo ambaye aliasisi na akaiunda kamati hii. Na pengine kwa faida ya watazamaji wetu, Muhammad, ni vyema tukawataja ambao pengine ni vizuri kuisoma hasa sehemu ndogo ya kitabu hichi ambayo anasema kwamba wajumbe wa kamati hiyo walikuwa ni Seif Bakari aliyekuwa fundi cherehani darajani mjini Unguja, na wakati huo huo mwenyekiti wa umoja wa vijana wa chama cha ASP. Wengine ni Ramadhan Haji Faki aliyekuwa askari polisi wa kituo cha Ng'ambu, Abdallah Said Natepe aliyekuwa mpaka rangi majumbani, Yusuf Himid Maftah aliyekuwa dereva katika idara ya kazi ya jamii, yani Public Works Department, Said Bavuai aliyekuwa dereva, Said Washoto na Mohamed Abdallah Kaujore aliyekuwa mchuuzi wa samaki. Wajumbe wengine wa kamati hiyo ni Hamis Darwesh aliyekuwa mchukuzi bandarini Zanzibar, na kabla ya hapo Hamis Darwesh alikuwa ni askari polisi, lakini alifukuzwa kazi mwaka 1956. Wengine ni Pili Hamis, Hafidh Suleiman na Hamid Amer ambaye alikuwa mkulima huko Donge Vijibweni, na wakati huo huo mwenyekiti wa umoja wa vijana wa ASP jimbo la Kaskazini. Wajumbe wengine ni Mohamed Mfarinyaki aliyekuwa askari polisi, Hamis Ahmed Nyuni na John Okelo aliyekuwa akivunja mawe huko Kiwengwa na kufanya kazi ya kupaka rangi baada ya kuhamia mjini Unguja. Kwa hivyo hawa ndio wajumbe ambao wanatajwa kwamba waliunda kamati ya watu 14, na katika kitabu hichi anatajwa Mzee Abeid Amani Karume kwamba ndiye aliyeiunda kamati hii. Bila shaka pia katika Kufanikisha mapinduzi hayo, imeelezwa kwamba hatimaye Mzee Karume tarehe ya 12 Januari jioni alifunga safari kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumjulisha wakati huo tayari rais wa Tanganyika Julius Kambarage Nyerere kwamba mapinduzi yamefuzu, na alipofika huko akaungana na watu wengine waliokuwa tayari wako kule, wanasiasa wa Zanzibar wa upinzani, akiwemo Abdallah Kasim Hanga kutoka chama cha ASP, lakini pia Abdurrahman Mohamed Babu ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha Umma Party kilichokuwa kimeshapigwa marufuku Zanzibar na akawa amekimbilia Dar es Salaam. Kwa hivyo yeye ndio baadaye aliwachukua na wakarudi Unguja Jumatatu ya tarehe 13 Januari jioni yake, na akaja akaongoza serikali mpya ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, yeye akiwa ametangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar.
Naam, asante sana. Haya, mapinduzi yamefanyika Januari 964, muda mdogo, miezi mitatu baadaye Aprili 64 ukaja muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nataka kujua pia kuhusu nafasi ya mzee Karume kwa mujibu wa maandiko hayo ya Bwana Ali Shaaban Juma, nafasi ya mzee Karume katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar wa Aprili 964 ikoje?
Swala zuri sana Muhammad, katika jambo ambalo amelifinya mno mwandishi Ali Shaaban Juma katika kitabu hichi ni swala la muungano. Kwa hakika kuna nusu ukurasa tu alizungumzia muungano ambao ni ukurasa wa 103. Kuna section, yani sehemu ya kitabu hichi ambayo imepewa kichwa cha maneno Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini section yenyewe hii ina paragrafu mbili tu na nusu peji, na badala yake kuanzia hapo, kuanzia ukurasa wa 103 hadi ukurasa wa 114 unakuta kuna picha tu nyingi za tukio hilo la muungano pamoja na baadhi ya ziara ambazo Mzee Karume alifanya upande wa Tanganyika, lakini hili hakulieleza katika hali ambayo mtu ungetarajia, kwa sababu lilikuwa ni moja katika mambo makubwa sana ambayo yananasibika na historia ya Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa hivyo hili hakulifafanua, lakini nje ya kitabu tunajua sote kwamba na tumejadili kwa urefu nadhani Muhammad kwa vipindi vilivyopita, hasa tulipojadili kitabu cha Sheikh Aboud Jumbe ambaye alieleza kwa kina kwa upande wake jinsi Mzee Karume alivyokuwa under pressure, alivyokuwa akipata shinikizo katika kufikia makubaliano ya muungano. Na hili lilikuonesha kwamba pamoja na ule waraka wa 1959 nilioutaja mapema ambao ulicommit, ulifanya Afro Shirazi ikubali kwamba itaunganisha Zanzibar na Tanganyika pindipo ikija ikiongoza serikali ya Zanzibar, lakini hali inaonekana kama Mzee Karume alikuwa reluctant, alikuwa kiasi fulani hakuwa tayari, kama alivyosema Mzee Aboud Jumbe kwamba mpaka ikabidi kulikuwa na kitisho cha kuondoshwa kwa polisi wa Tanganyika waliokuwa wameletwa kulinda amani Zanzibar baada ya mapinduzi, kwamba wangeondoshwa na kwa hivyo kumfanya yeye awe dhaifu katika masuala ya ulinzi, ndipo alipolazimika kukubali swala la muungano. Lakini yeye Ali Shaaban kabisa hakulieleza kwa kina, kama alivyosema tukio kubwa hili amelieleza kwa paragrafu mbili ndani ya kitabu hichi.
Najua kuhusu muda Ismail, najua kwamba una wasiwasi kwamba tunaweza kuwa tunapitisha muda mrefu, ni kweli, lakini sifikiri kama itakuwa ni busara kuyaacha mambo matatu muhimu sana katika mazungumzo leo kuhusu Karume. Moja ni kuhusu kifo sasa cha mzee Karume ambacho ulitajia katika muhtasari wa kitabu kwamba kimeelezewa pia kwa kina. Kwa hivyo ilikuwa tunaomba sasa namna ambavyo mzee Karume yalimalizika maisha yake baada ya kuihudumia Zanzibar muda wote ambao aliweza kuihudumia, yalimalizikaje maisha yake na vipi kimeelezewa kifo hicho katika maandishi haya au katika kitabu hiki cha Ali Shaaban Juma. Moja ni hilo.
Mwandishi Ali Shaaban Juma katika kitabu hichi ana sura mbili za kitabu ambazo zinazungumzia tukio la kuuawa kwa Rais Abeid Amani Karume. Kwanza kuna sura ya 11 ambayo ndio ina kichwa cha maneno hicho, na vile vile kuna sura ya 12 ambayo inazungumzia kesi ya uhaini ambayo ilitokana na kifo hicho. Kwa kifupi Mohamed, ni kwamba Kwa mujibu wa maelezo yaliyomo ndani ya kitabu cha Ali Shaaban Juma, amejikita zaidi maelezo yake kutokana na ushahidi ambao ulitolewa ndani ya kesi ya uhaini, ambapo washtakiwa mbalimbali, na kama tunavyojua sote, takriban wengi wao walikuwa ni viongozi na wanachama wa chama cha Umma Party, jinsi wao walivyoeleza. Sasa labda ili kulifahamu hili tuseme kwamba baada ya mapinduzi, serikali ya mwanzo ambayo iliundwa baada ya mapinduzi ilijumuisha watu kutoka chama cha ASP, Afro Shirazi Party, na vile vile chama cha Umma Party katika baraza la mawaziri ambalo liliundwa, ambapo rais wake alikuwa ni Sheikh Abeid Amani Karume akiwa ni rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Tukawa na Abdallah Kasim Hanga akiwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Halafu kukawa na Abdurrahman Mohamed Babu ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na biashara. Huyu alikuwa ni kiongozi wa chama cha Umma Party, na mawaziri wengine bila shaka walitoka ndani ya chama cha ASP. Kwa sababu ya muda sitawataja wote, lakini vile vile kulikuwa na viongozi wa umma. Kwa mfano Sheikh Hamis Abdallah Amer alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na katibu wa Baraza la Mapinduzi wa mwanzo alikuwa ni Bwana Salim Said Rashid, maarufu kwa vijana wengi siku hizi kwa sababu amekuwa mzungumzaji mkubwa wa masuala ya Zanzibar. Yeye alikuwa ni katibu wa Baraza la Mapinduzi pia akitokea chama cha Umma. Sasa baada ya muungano, watu wengi waliokuwa wasomi katika serikali ile ya mapinduzi ya Afro Shirazi Party na Umma Party wakahamishwa kupelekwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Miongoni mwao alikuwa ni Abdurrahman Mohamed Babu. Sasa kwa mujibu wa maandishi ya Ali Shaaban Juma, kama nilivyosema, akijikita zaidi kutokana na ushahidi ambao washtakiwa walikuwa wakiutoa katika kesi ya uhaini, anakuonesha kwamba mipango ya kutaka kuipindua serikali ya Afro Shirazi Party ilianza mwaka 68 kupitia mkutano ambao Abdurrahman Mohamed Babu aliuongoza akiwa na watu ambao walikuwa ni wafuasi wake katika kile chama cha zamani cha Umma Party Dar es Salaam, ambapo yeye wakati huo alikuwa ni waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo alifanya kikao hicho mwaka 68 na kitabu hichi kimeelezea hatua mbalimbali zilizokuwa zimepitikana kuelekea mwaka 72. Na mwaka 72 sasa katika mwezi wa Aprili tarehe 7 ilitegemewa kwamba ndio hilo lengo la kuipindua serikali ya Afro Shirazi Party lifanyike. Sasa kinachoelezwa ni kwamba ili mapinduzi yale yafanyike, ilitegemewa kwamba Abdurrahman Mohamed Babu na baadhi ya wenzake ambao walikuwa Dar es Salaam wangefika kisiwani Unguja na ndio kungefanikiwa kuongoza harakati hizo za kuipindua serikali ya Afro Shirazi Party. Lakini kilichofanyika ni kwamba Abdurrahman Babu na wenzake hawakuwa wamefika, na kwa hivyo wale waliokuwa kwa Unguja walikuwa wamepata fadhaa, hawajui wafanye nini, na miongoni mwao sasa wakiongozwa na Luteni Humud Mohamed Humud ndio wakaamua sasa badala ya kufanya mapinduzi kwenda kumuua Mzee Abeid Amani Karume katika jumba la makao makuu ya chama cha ASP pale Kisiwandui. Kwa hivyo ndani ya kitabu hichi yameelezwa hayo kwa kina, hatua kwa hatua, na kwamba siku hiyo inasemekana Mzee Karume alikuwa ametoka akiwa mchangamfu, akiwa amevalia kanzu yake na koti kama kawaida yake na kofia yake ya Kizanzibari ya kiua na makubadhi, akiwa amekwenda katika makao makuu ya Afro Shirazi Party ambapo alikuwa na kawaida ya kujumuika na wazee wenzake wa chama wakicheza dhumna na michezo mingine kama hiyo pale sehemu ya chini ya jengo lile. Kwa hivyo akiwa wamekaa pale, ndipo hatimaye milango ya takriban wanasema baina ya saa 11:30 na saa 12 kasrobo za jioni ndipo magari mawili haya yalipoingia. Mojawapo lilikuwa limembeba Luteni Humud Mohamed Humud na wenzake, wakaingia ndani, na kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwa humu na pia yamerekodiwa ndani ya maandishi mengi mengine ikiwemo katika kesi hiyo ya uhaini ya mwaka 72, ni kwamba inaonekana hasa kwamba Luteni Humud alimkusudia Mzee Karume kwa sababu alipofika alipiga magoti akimwelekea Mzee Karume ambaye baada ya kumwona alisimama na kumuuliza kumezuka nini, lakini kabla hakujatokea chochote au hajajibiwa chochote, Humudi akaanza kumiminia risasi. Kwa hivyo akawa amepigwa risasi nyingi sana yeye na baadhi ya wazee pale, lakini wengine wakawa wamevuka.
Ambaye alijeruhiwa alikuwa ni Sheikh Thabit Kombo. Kwa hivyo hayo ndio mazingira ambayo aliuawa Mzee Abeid Amani Karume. Alibebwa akapelekwa katika hospitali ya VA Lenin ambayo sasa tunaita hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini inaonekana kama wengi walikuwa wamesema kwamba kutokana na risasi nyingi alizokuwa amepigwa, wengi wanaamini kwamba alishakufa pale pale katika tukio lile, na baada ya kuwa pronounced au kutangazwa kwamba amepoteza maisha, ndipo hatimaye sasa halmashauri kuu ya ASP ikakutana katika kambi ya kijeshi Migombani, na ndipo ikamteua Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi kuwa mrithi wa Mzee Karume, akiwa rais wa chama cha Afro Shirazi na pia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo Ali Shabani ameelezea, lakini pia kama nilivyosema ndani ya sura ya 12 ameelezea kwa kina kesi ile ya uhaini ambayo ilifanyika Zanzibar na hatimaye kupelekea washtakiwa mbalimbali waliokuwepo Zanzibar na wale ambao walikuweko Dar es Salaam ambao hawakuwa wameletwa Zanzibar wakiongozwa na Abdurrahman Mohamed Babu ambao walishtakiwa wakiwa nje ya Zanzibar, kwa maana ya kwamba in absentia, wengi wao wakawa wamehukumiwa vifo na wengine wakawa wamehukumiwa vifungo vya miaka mingi jela. Kwa hivyo hayo pia ameeleza kwa kina ndani ya kitabu hichi.
Naam, asante sana, asante sana Ismail Jussa. Kwa sababu ya wakati naomba tuende katika nukta ya mwisho sasa, ambayo labda mwingine angesema tungeiweka mwanzo kabla hatujashuhudia kifo cha Mzee Karume kupitia maandiko haya ya Bwana Ali Shaban, lakini nilikuwa nadhani kwamba hii tuweke mwisho kwa sababu ya kufungia kipindi na kuangalia mambo ambayo tunajifunza katika maisha ya Mzee Karume. Kwanza katika mambo ambayo tunaweza kueleza kwamba haya ni mafanikio ya Mzee Karume katika maisha yake ya kisiasa, akiwa kiongozi wa Zanzibar na kiongozi wa chama chake cha Afro Shirazi Party, lakini pia yapi ambayo tunaweza kuyataja kama ni mapungufu yake Mzee Karume na kuweza kujifunza kwa hivyo ndani ya yote mawili, ikiwa ama yameelezewa kwenye kitabu au kwa mujibu ambavyo uchambuzi kama ambavyo kama kila siku tunapochambulia hapa, uchambuzi wa kitabu hiki unaweza kusema ipi ni legacy wanavyosema Kiingereza, ipi legacy, kipi cha kukumbukwa katika mafanikio na katika mapungufu na mafunzo ambayo unaweza kuchukua kwa maisha ya Mzee Abeid Karume.
Kwanza Mohamed, nafikiri kama nilivyosema pale mwanzo, legacy ya kwanza ya Mzee Karume ni ule uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kumobilize, kuwahamasisha watu na wakaweza kukiunga mkono chama cha Afro Shirazi Party. Kila mtu hapingi hilo kwamba ilikuwa ni nguvu ya haiba ambayo alikuwa nayo yeye binafsi na uwezo wake, na nafikiri mpaka leo tukisikiza hotuba zake zinakuonesha kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza lugha ya watu wa kawaida, wale katika matabaka ya kisiasa huwa wanawaitwa working class, yani watu wa tabaka la wafanyakazi, tabaka la watu wa chini kabisa. Kwa hapa Zanzibar alizoeleka kuitwa wakwezi na wakulima. Aliweza kumudu kuzungumza lugha yao na akaweza kuwa win, akaweza kupata imani yao, na kwa hakika wote au takriban sehemu kubwa sana wakimuona Mzee Karume kwamba alikuwa ni kiongozi wao na alikuwa akiwasemea na kuwakilisha matumaini na matarajio yao na matakwa yao katika siasa za Zanzibar. Hilo huwezi ukalidharau katika kuzungumzia legacy ya Mzee Karume. Lakini vile vile baada ya mapinduzi Mzee Karume huwezi kukwepa kusema kwamba alikuwa na vision katika kujenga Zanzibar, kwa sababu leo mambo mengi yaliyotajwa kwamba ni mambo ya kujivunia katika mafanikio ya mapinduzi, mengi, asilimia kubwa sana yalifanyika ndani ya kipindi cha miaka 8 ya uongozi wa Mzee Karume. Na bahati nzuri Ali Shaaban Juma katika kitabu hichi katika sura ya 10 aliyoita kuimarisha huduma za jamii, kuanzia ukurasa wa 115 hadi ukurasa wa 137 ameyazungumza mambo mbalimbali ambayo Mzee Karume aliweza kuyafanikisha ya kimaendeleo, ikiwemo suala la kuanzisha mpango wa elimu bila malipo. Akawa amejenga maskuli mengi sana. Tunajua sote kwamba Zanzibar ilikuwa na skuli chache sana, nyingi zilikuwa katika maeneo ya mji na machache au skuli chache katika maeneo ya mashamba na kisiwa cha Pemba, lakini Mzee Karume akawa amejenga skuli nyingi sana Unguja na Pemba, mjini na mashamba.
Huduma za afya ziliimarishwa, hospitali ya Abdallah Mzee ikajengwa, vituo vya afya mbalimbali vikawa vimejengwa katika maeneo ya mjini na vijijini Unguja na Pemba. Lakini vile masuala ya makazi bora, tunajua sote tumetaja, unapozungumzia majumba haya ya Michenzani kwa hapa mjini Unguja, majumba ya Kilimani pia hapa mjini Unguja, lakini pia ukienda katika mashamba ya Unguja unayakuta katika maeneo kwa mfano Bambi Mpapa, katika eneo la Gamba kaskazini, katika eneo la Makunduchi kusini, lakini ukienda Pemba unayakuta vile vile katika maeneo ya Mkoani, Chake Chake, Wete na Micheweni. Haya yote ni legacy ambayo ameiacha Mzee Karume katika maendeleo. Uwanja wa michezo wa kisasa wa Amani ambapo ulipojengwa ulikuwa ni uwanja wa aina yake katika Afrika Mashariki nzima, aliujenga yeye Zanzibar. Televisheni ya kwanza ya rangi katika Afrika chini ya jangwa la Sahara imetiwa mkataba wakati wa Mzee Karume akiwa ni katika vision zake katika kuiendeleza Zanzibar. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya kimaendeleo ambayo yametajwa, hatuyamalizi yote, ambayo yalifanyiwa kazi katika Mzee Karume, na hayo huwezi kumnyang'anya haki yake kwamba aliyafanya ili kuona kwamba Zanzibar inapiga hatua mbele. Unaweza ukatofautiana naye katika mitazamo ya kisiasa kwamba pengine imejengwa katika mfumo wa kisoshalisti, lakini huo ndio ulikuwa ndio dira yake, na lazima mtu uliheshimu hilo kwamba mpaka leo Zanzibar inajivunia. Kuna nyumba za wazee Sebleni, zote ilikuwa ni katika kazi ambazo alizifanya Mzee Karume. Mpango wa kusaidia kuwapa watu fedha hasa wazee wasiojiweza uliasisiwa na Mzee Karume. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo unaweza kusema ni mafanikio makubwa katika legacy ya Mzee Karume. Katika upande wa mapungufu, mimi nachoona mama, nitataja mambo mawili makubwa sana. La kwanza ni jinsi alivyoingiza Zanzibar katika muungano, ambayo maandishi mengi sana na rekodi nyingi sana zinathibitisha kwamba yeye mwenyewe baadaye alianza kuja kuona mapungufu yake, kwamba na ile kwamba aliingia katika muungano bila kuwa na mshauri wa kisheria kama ambavyo alikuwa mwenzake Julius Nyerere alikuwa na kina Roland Brown na kina PR Nines Fifut wakimsaidia kisheria, lakini Mzee Karume akawa kanyimwa ushauri wa kisheria mwanasheria mkuu wake Wolfgang Dorado. Kwa hivyo akawa mambo mengi yanayohusu sheria hakuwa na mazingatio nayo, na baadaye alipokuja kutanabahi akaja akataka kufanya marekebisho. Na hili lazima tuseme kabisa, Mohamed, watu wengi hawajui, nimeliona katika kitabu ambacho kimeandikwa na wasomi hawa watatu, Profesa Issa Shivji, Profesa Saida Yahya Othman na Dr. Ngwanza Kamata, walioandika wasifu wa Mwalimu Nyerere katika vitabu vyao vipya vilivyokuwa vimezinduliwa mwaka jana. Inaonesha katika volume 2 aliyokuwa amehariri Dr. Ngwanza Kamata akiwa ni mwandishi wake mkuu kwamba Mzee Karume alifika pale alitaka kupendekeza muungano wa mkataba, hasa kwa sababu yeye alitaka mambo ya muungano badala ya kuendeshwa na serikali kuundwe mabaraza, yani council ambayo zitasimamia kwa pamoja baina ya Zanzibar na Tanganyika. Kwa hivyo alitanabahi, lakini bahati mbaya labda naweza kusema kwamba alikuwa kachelewa sana na hatimaye akaja akauawa bila ya kuweza kuchukua hatua zozote katika yale ambayo alitaka kuyafanya. Na jingine ambalo naona mimi ni mapungufu katika legacy yake ni kwamba pamoja na mafanikio makubwa sana kama maendeleo, angaliweza kusimamia masuala ya utawala wa sheria na haki za binadamu, basi leo Mzee Karume pengine angekuwa anazungumzwa katika mafanikio ya hali ya juu kabisa. Lakini bahati mbaya sana hili halikuwa limepewa uzito katika utawala wake, na kwa hakika utawala wake unanasibishwa na mapungufu makubwa sana ya haki za binadamu, ikiwemo baadhi ya watu kupotea wakiwa hawajulikani walivyoishia hadi hii leo, masuala ya haki ya uhuru wa kusema na haki nyingine mbalimbali za kibinadamu. Ungeweza kusema kwamba pale mwanzoni bila shaka huwezi kufanya mapinduzi halafu ukategemea serikali ya mapinduzi itaruhusu uhuru wote na haki zote, kwa sababu bila shaka hatua za mwanzo ni kujilinda serikali yenyewe ya mapinduzi. Lakini ungetegemea baadaye kidogo kidogo haya yangeweza kubadilika, lakini hayakuwa hivyo kama ambavyo ilikuwa imetazamiwa. Na niseme kwa kufungia kwamba kwa hakika ukitizama dikrii za Baraza la Mapinduzi za mwanzo kabisa baada ya mapinduzi zilikuwa zinalenga kuweka utawala wa kikatiba. Kuna dikrii tano za mwanzo zile, ilikuwa kuna dikrii ilikuwa inahusu kuweka serikali ya kikatiba, kulikuwa kuna dikrii ilikuwa inahusu kuweka umoja, maridhiano na haki ndani ya Zanzibar. Kulikuwa kuna dikrii ikizungumzia mahusiano ya Zanzibar na nchi za nje, kwa maana ya mahusiano ya kimataifa. Kulikuwa kuna dikrii ilikuwa ikizungumzia kwamba Ndani ya mwaka mmoja kutaitishwa baraza la katiba litakalotunga katiba ya kudumu ya Zanzibar baada ya mapinduzi, lakini hizi zikawa hazikutekelezwa na matokeo yake ndio kama sema yakapelekea uvunjaji mkubwa haki za binadamu, na haya ya bahati mbaya yakawa mpaka leo yanazungumzwa katika kuonesha mapungufu ya Mzee Karume katika kipindi chake cha utawala. Lakini all in all, kama nilivyosema mwanzo, huwezi ukakataa kwamba tunamzungumzia mtu ambaye ana nafasi yake katika historia ya kisiasa ya Zanzibar, na historia ya kisiasa ya Zanzibar haiwezi kukamilika bila ya kuzungumza au kumzungumza Sheikh Abeid Amani Karume.
Kakangu Ismail Jussa, nakushukuru sana kabisa. Bila shaka ni kweli kwamba hatuwezi hata siku moja kuiandika tarehe ya Zanzibar, historia ya Zanzibar kwa njia yote kuwa bila jina lake kuwemo, bila jina la Sheikh Abeid Amani Karume kuwa sehemu ya historia hii. Tunamshukuru sana Bwana Ali Shaaban Juma, mwandishi wa kitabu hiki, kwa kutukusanyia aliyoweza kuyakusanya kuhusu maisha ya kiongozi huyu ambaye ana jina lake, ana nafasi kwa Zanzibar bila shaka. Na nakushukuru zaidi wewe kakaangu Ismail Jussa kwa kupata wasaa tena mara nyingine kutupitisha katika kurasa za maandiko, vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya tarehe yetu na kutuchotea maarifa yaliyomo na kunisaidia mimi binafsi na wenzangu bila shaka ambao wanafuatilia kuyajua mambo haya. Bila shaka nazidi kuombea afya na siha njema, na asante sana kabisa Ismail.
Nakushukuru sana Mohamed, asante sana.
Naam, asante nawe pia mtazamaji wetu kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunathamini sana sana kabisa maoni na michango ambayo unatuletea. Endelea kuwa sehemu ya silsila hizi za kufunua kurasa kwa pamoja, tuendelee kutanua maarifa yetu kuhusu tarehe yetu, kuhusu ulimwengu huu, na bila shaka kwa pamoja tuweze kufaidika. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.